Kichwa kikubwa na mgongo wazi, hawa watoto kama mlivyosikia idadi yao ni watoto wengi sana wanaozaliwa na ambao tunawatibu hapa ni wachache sana. Utakuta karibia robo tatu ya watoto hawapati hizi tiba na hatujui wanatibiwa wapi. Dalili za mwanzo kabisa za hawa watoto ni utosi, kuto kucheza, mtoto kulia sana, anashindwa kunyonya, anatapika, na kichwa kinaanza kuwa kikubwa na baadaye macho yanaanza kupofuka na kuharibika, na vile vile miguu kukakamaa na miguu kukakamaa, na mwisho wa siku mtoto anapata degedege, kifafa, na anakuwa ni mtoto mwenye ulemavu. Mgongo wazi, watoto wanazaliwa wakiwa na mgongo wazi ambao unaonekana kabisa aidha kwenye kiuno au mgongoni, na hii inaambatana na miguu kuishiwa uwezo wa kucheza cheza. Sasa tueleze kwa kifupi basi. Hawa watoto, mama mwenyewe anaweza akagundua mtoto ana kichwa kikubwa na mgongo wazi. Vile vile kama mama amejifungulia katika zahanati zetu za serikali na hizi zahanati ambazo zina vifaa tiba, huu ulemavu unagundulika mapema hata kabla mtoto hajajifungua.
Mimi pia ni mzazi wa mtoto mwenye mgongo wazi, lakini niko hapa kama mratibu wa chama cha wazazi wenye watoto kichwa kikubwa na mgongo wazi. Lengo la kusaidia watoto wetu ili waweze kupata matibabu kama mkurugenzi alivyosema na daktari. Lakini sisi pia kama chama tutaendeleza jitihada hizi kuhakikisha kwamba michango hii ama changamoto hizi zinafika katika mikoa mingine pia, kwa sababu kama mnavyojua Tanzania ina mikoa 26 na hapa MOI ni sehemu moja tu ambayo matibabu haya yanapatikana, lakini kuna sehemu nyingine ambazo wameanza kidogo kidogo. Kwa hiyo tunataka tuongeze nguvu kama chama, lakini kama mkurugenzi alivyosema, lengo la pili ni kutoa elimu, na sisi kama chama cha wazazi tutajikita zaidi katika eneo hilo, kwa sababu tunaamini kinga ni bora kuliko tiba. Na sisi kama wazazi tunaopata hawa watoto ambao tayari tuna watoto, tunajua changamoto ya kupata mtoto mwenye ulemavu. Ukipata yule mtoto mwenye ulemavu wa kichwa kikubwa na mgongo wazi, vitu vingi vinasimama. Ikianza kwanza afya mle ndani, lakini pia uchumi utazorota, kwa sababu asilimia kubwa sisi wamama tunabaki na hawa watoto na wababa wanakuwa wamekimbia. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani tunavyoelemewa na mzigo mkubwa wa malezi. Lakini pia watoto hawa wanakosa fursa nyingi wanapokuwa wamezaliwa na ulemavu, na fursa kubwa ni kukosa elimu kutokana na hali zao walizokuwa nazo. Kwa hiyo kwa kushirikiana na MOI lakini na mahospitali nyingine zinazotoa huduma ya watoto hawa, tutaweza kutoa elimu kwa jamii na pia tutaweza kuzuia uzaliwaji wa watoto hawa. Lakini lengo kubwa la msingi ni kuweza kuchangisha fedha ambazo zitasaidia wale watoto ambao wanazaliwa vijijini, wale ambao wanazaliwa na familia ambazo hazina uwezo, waweze kupata matibabu mapema na kwa haraka ili kuondoa changamoto nyingine za ulemavu.